Ni kuhakikisha kwamba yale makosa yaliokuwa yanajitokeza, especially ambao sisi sote tulikuwa mashahidi tunaona, tumejaribu kubezi zaidi katika makosa yale ili tuyafanye kazi, tuone kwamba tunapoingia katika raundi ya pili basi idadi yale ya makosa iwe imepungua kwa kadri itakavyowezekana. Ya haituathiri kiasi kikubwa kwa sababu bado kuna waamuzi ambao wanachezesha FDL kwa maana ligi daraja la kwanza, wako ambao viwango vyao viko vizuri lakini bado hawajapata fursa ya kuchezesha ligi kuu. Tukiona kwamba idadi inapungua sana, tunaweza tukatafuta zile talents kwa nzuri tukazipromote ili ziweze kuja kuchezesha VPL. Kwa hiyo bado tunaweza tukabalance kwa style hiyo. Kikubwa ni mambo mawili tu, offside ambayo inawachanganya sana waamuzi wasaidizi, kwa maana naweza nikafungwa goli lakini likakubalika kumbe lilikuwa offside, ama likakataliwa goli ambalo kiuhalisia halikuwa offside. Hilo la kwanza kwa upande wa waamuzi wasaidizi. Lakini kwa upande wa referees zaidi kinachosumbua ni yale matukio ambayo yanatokea ndani ya eneo la penalty, tunaita penalty area incidents, kujua kwamba hii ni penalty, hii sio penalty, kwa maana anatakiwa yupo katika position zilizokuwa nzuri. Sometimes matokeo yanatokea karibu kabisa na mpaka wa eneo la penalty. Sasa kujua limefanyika ndani ama nje, watumia mbinu gani, mpira una spidi, hawapati fursa ya kurudiwa. Haya yote tumejaribu kuyazungumza na kuyafanyia kazi ili atakapoingia katika raundi ya pili kuhakikisha kwamba tumeboresha kuliko hatua iliyokuwa awali. Ya kikubwa ni kuwaelekeza namna gani kukua katika nafasi nzuri position, kwa maana kwamba mtu aweze kusoma mchezo, afanye kitu inaitwa anticipation, kukadiria kwamba mchezo utatoka huku utakwenda kule, ajiandae. Kuna kureact katika speed ya movement ya mpira, kuna kitu inaitwa explosive movement, ule mwendo wa kulipuka. Yani hivyo vitu vyote tunavijumlisha kwa pamoja ili vikifanyiwa kazi, mwamuzi awe katika position nzuri ya kuweza kuona na kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Kama inavyojulikana kwamba 90% ya makosa anayofanya mwamuzi ni kutokuwa katika nafasi nzuri. So tukiweza kumanage haya yote akiwa katika nafasi nzuri, basi kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumepunguza makosa ambayo anafanya mwamuzi.